Rais Ruto atoa onyo kali kwa Raila na wafuasi wake akiwa katika kaunti ya Homa Bay. Mtazamaji wangu, hizo ni baadhi ya taarifa ambazo tunazidi kushughulikia katika vyombo vyetu. Ujambo na karibu, lakini kikubwa zaidi tutakuomba uzidi kusubscribe. Rais William Ruto amewaonya viongozi wa vyama vya muungano wa Azimio la Umoja na wafuasi wao dhidi ya kuchochea mizozo, kwani inawatia hofu wawekezaji wa ndani na wa kigeni. Mkuu huyo wa nchi anadai ya kuwa mikutano ya upinzani dhidi ya serikali kila baada ya uchaguzi inazuia maendeleo na kuweka mazingira yasiyofaa kwa wawekezaji. Kama sehemu ya ziara yake huku Nyanza, Rais Ruto alizungumza Jumamosi katika shamba la Victory Fish Farms, kituo cha kibinafsi cha ufugaji wa samaki kilicho katika wadi ya Kazingiri katika kaunti ya Homa Bay. Alidai kuwa wawekezaji wa kigeni na wale wa ndani, akasema kuwa maandamano ya Azimio huvuruga biashara. Rais William Ruto alieleza kujitolea kwa serikali yake kuweka mazingira ya amani nchini ili kuimarisha maendeleo na kiuchumi. Alitaja kuwa wakati wa safari yake katika ulimwengu alikutana na wawekezaji watarajiwa wanaotaka kuleta uwekezaji nchini unaohusiana na utalii katika taifa letu. Hata hivyo, wawekezaji hawa waliibua waziwazi kuhusu Kenya kuchukulia kama mahali pa migogoro na michafuko, huku mazingira yakiwa ni ya maandamano tupu. Rais Ruto aidha alisisitiza umuhimu wa kudumisha amani ili kuvutia wawekezaji na kukuza ukuaji wa nchi. Lengo lake ni kuunda mazingira ambayo yanahimiza uwekezaji na kuchangia katika maendeleo ya kiuchumi. Kwa mujibu wa rais, wawekezaji wataendelea kukerwa na chuki na vurugu, hivyo ni lazima viongozi wa Azimio la Umoja waache kucheza michezo ya kisiasa isiyo na maana kwa lengo la kuharibu makazi na makampuni ya watu. Ili kudumisha umoja na utulivu wa kiuchumi, Rais Ruto alisema kuwa ni kusaidia makampuni ya Kenya kufaulu hata katika masoko ya kitaifa.